Wanaharakati na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wamekumbatia hatua ya rais ya kuwafidia Wakenya ambao waliuawa kwenye maandamano. Wanaharakati hao wakisema kuwa ni vyema waathiriwa kufidia, ila hilo halitoshi, ni lazima waliohusika na mauaji hayo kuchukuliwa hatua kali za kisheria na hata pia kufikishwa mahakamani. Wameomba pia waliopotea wakati wa maandamano kutafutwa na kujulikana mahali waliko.
Welcome vile rais amesema walipwe waliouawa wakati wa maandamano ya amani, na tuna emphasize isiwe propaganda, isiwe mchezo wa paka na panya, maanake tunajua declarations zingine hata kama imekuwa gazetted kuna frustration ya kufuatizia. Twataka wale waliohusika kuua watu wafikishwe kizimbani, licha ya kulipwa zile familia. Twataka wale walioua wale wakiandamana watu kwa amani, majenzi hawa wote waliohusika wafikishwe kizimbani. Tunataka restoration haraka iwezekanavyo, na hata ikiwezekana tuwaongezea name and shame, waweke billboard Kenya nzima, sura za wale walioua wale watu. Tunataka
Let it be known that life can never be compensated. You can compensate for properties, you can compensate for the losses, but you cannot compensate life. When life has been lost, there is nothing that can be equal to the life that has been taken away.
Tunasema halitoshi kwa sababu kuna wale ambao bado wamepotea, hawajapatikana. Kwa hivyo tunataka serikali pia iweze kuwajibika kuhakikisha wale ambao bado wamepotea wamepatikana, na kuna wale ambao walisababisha haya yote kutokea, hasa wale maafisa wa polisi ambao walitumia excessive force, ni lazima wachukuliwe hatua na wafikishwe mahakamani.